Kwa jina naitwa ndugu Alfred Manyika au jina linalofahamika sana hapa mjini Manyika Stationery. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzabuni wa halmashauri ya wilaya. Niliwapa mali sio chini ya milioni 20. Mpaka leo nimepunguziwa punguziwa ikawa imefika milioni 8. Kitu cha kushangaza, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya akaniambia kwamba hakuna vielelelezo vya invoice yako. Nikasema mlinilipa vipi kama nilikuwa sina vielelezo? Mmepoteza invoice. Wakaja baada ya kujua kwamba nataka niende mbele zaidi, wakaniambia nitoe photocopy ya zile invoice. Nikatoa. Majuzi amekuja katibu, mkurugenzi akanibembeleza, Manyika, na kuomba takulipa, naomba hiki kitu hiki tusubiri. Kwa hiyo wakawa amenizuia, lakini nisiseme.
Usiseme.
Kwa hiyo mpaka leo hii milioni 8 sijalipwa.
Mkurugenzi njoo. Baba ndio huyu.
Ndio mwenyewe nikipiga simu apokee, ndiye aliyenibembeleza na mimi nikabembelezeka, nikaacha kudai.
Ndio aliyekubembeleza. Ngoja kwanza. Ndio aliyekubembeleza. Na wewe ukabembelezeka. Ukaacha kudai. Haya, mkurugenzi mbembeleze tena huyu hapa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli Mzee Manyika anaidai halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na deni lake ni la muda mrefu.
Sumbawanga wewe. Haya, tumsikilize. Nishawaambia wenye hela nyingi huwa hawana sauti. Tumsikilize. Wala haina shida, twende tu.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli deni lake ni la muda mrefu. Mimi nimepata uteuzi, nimekuja halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, nimekuta tayari anadai deni hilo, ni la tangu 2012, mimi nimekuja hapa 2021, lakini nimekuta akiendelea kulipwa. Mheshimiwa Mwenezi, tuna changamoto sana ya kibajeti kwa maana ya tuna madeni mengi. Tumeendelea kupunguza madeni hayo kadri ya uwezo wetu kila halmashauri anapokusanya mapato, na Mzee Manyika nimemuomba sana.
Haya, hizo ngoja, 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 ngoja. Sasa huyu umeshambembeleza.
Ndiyo Mheshimiwa.
Sasa kafika hatua anaanza kusema, hauoni kama bembelezo lako halijapata nguvu?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli na deni lake tumeliweka kwenye orodha ya madeni.
Haya, unamlipa lini?
Tutamlipa tu mwaka huu wa fedha. Tunaomba tuendelee kutuvumilia.
Mwaka huu wa fedha?
Ndio.
Tangu mwaka 2000 na ngapi?
11.
11. Hiyo biashara si ameshafilisika?
Yaani ni hasara
Leo lini?
2020.
Leo lini? Tangu 2011 leo 2024, miaka 13. Alafu baadaye mnasema kwamba mnawezesha wazawa, ndio hivyo? Mzee, kesho mimi naondoka hapa saa 2 kamili kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Sawa.
Andaa cheki, lipa deni lake.
Sawa.